Tumewakamata Sinza na tulipofika tumekuta kiwanda kinafanya kazi jana mchana saa 8. Kiwanda kinafanya kazi, mashine zote zishakoroga ule unga, zishasaga ile bangi, tayari zishaoka baadhi ya biskuti. Na hizi biskuti ndio maana tukawaambia hapo hapo tukapata zinaenda wapi. Tukapata kwamba zinatumiwa na hao wafanyabiashara wa madini. Na baada ya kumpata huyo mfanyabiashara wa madini kumcheki, tukakuta yuko Lindi. Lindi kule tukamkamata akiwa na hizo biskuti tayari. Bahati nzuri tumekamata Lindi na hizo biskuti anazo tayari kwa kusambaza. Kwa hiyo ni kwamba hizi dawa zinatengenezwa na inaonyesha wana muda kidogo wa kutengeneza hizo biskuti za bangi. Na zile biskuti za bangi kwa kutumia zile dawa za kulevya aina ya skanka, ina maana mtu akitumia inamletea ulevi, na mtu ambaye hajazoea kutumia inamletea usingizi. Kwa hiyo wanaweza kawa wanavitumia pia kwa ajili ya kulisha hao wanaofanya nao biashara za madini, alafu wanawaibia. Kwa hiyo hili jambo ndio maana tumekuta kwamba wengi ambao wanazisambaza ni wale wafanyabiashara wa madini, na tumemkamata huyo mfanyabiashara mkubwa wa madini na tunahakikisha kwamba tunamshtaki na tunachukua hatua za kisheria. Tumebaini mbinu zote zile zinazotumika kwenye kuficha dawa za kulevya kwenye maiti, na ndio maana nikawaambia kwamba wanafumua fuvu ile la kichwa, wanatoa ili fuvu, wanalifunua, wanatoa ubongo wote, afu wanajaza dawa za kulevya pale, wanarudisha, wanashona tena au wanashikiza na gundi. Kwa hiyo wakati mwingine ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usione alama yoyote, afu wanafunga zile sanda. Kwa hiyo ukiona unaona kama vile yuko sawa, kumbe ili fuvu limefunuliwa, ndani yake wamejaza dawa za kulevya. Mwanzoni walikuwa wanapasua kwenye tumbo hapa wanajaza. Sasa hivi wanachokifanya ni kwenye kifua hapa, wanaondoa mapafu yale, wanaondoa maini yale, wanajaza dawa pale, afu baadaye ukija usipoangalia kwa umakini unaweza usigundue kama ile maiti imebeba dawa za kulevya. Lakini bahati nzuri mbinu zote tushazifanya na tayari tumeshachunguza hizo maiti. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na hilo jambo kwa tahadhari kwanza, ili wale wote wanaofiwa na ndugu zao huko katika kufunga zile maiti au katika kuhifadhi zile maiti, kuikaa kwenye majeneza, kwenye vifungashio ambapo ili wazilete nchini Tanzania, wawe makini kuhakikisha kwamba wanazikagua ili wahakikishe kwamba maiti hizo hazijatobolewa, hazijashonwa, hazijafungwa mahali popote, ili kuhakikisha kwamba wasije wakaingia hatiani. Kwa sababu tutakapokamata ile maiti imebeba dawa za kulevya, ninyi mlioleta ile maiti, ina maana ninyi mnakuwa hatiani, kwa sababu mtakuwa mnafahamu hiyo maiti imebeba hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo tumeweka mifumo mizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba maiti yoyote inayoingia nchini lazima tuhakikishe kwamba tunajua ina nini. Tulikuwa tunafuatilia kwa muda mrefu kuhusiana na hivi viwanda vinavyotengeneza biskuti. Tumekamata viwanda vingi na tumemaliza. Sasa hiki cha Sinza kikawa bado kinaendelea na kina mashine za kisasa kabisa za kutengeneza biskuti ambazo wanachanganya na bangi aina skanka, wanatengeneza zile biskuti, na hawa wafanyabiashara wa madini ndio wanaenda kuvisambaza kwa wale watu ambao wanafanya nao biashara za madini. Kwa hiyo wakati mwingine wanatumia pia hizi biskuti kuwalisha wale ambao wanafanya nao biashara ili pia waweze kuwaibia au waweze kufanya tofauti na uhalali wa kile wanachokifanya. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara wa madini mkubwa tumemkamata na yuko ndani hapa, lakini pia hichi kiwanda pamoja na vifaa vyake vyote kiko Sinza, na bahati nzuri tulikamata jana na tumekuta kabisa na ashatengeneza baadhi ya biskuti na mashine zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana kuhusiana na huyu mtu, lakini yoyote yule ambaye bado atakuwa na mashine za kutengeneza bangi au za kutengeneza biskuti zinazotumia dawa za kulevya, tutahakikisha tunawafuatilia wote na hakutakuwa na bidhaa hizo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na tutahakikisha yoyote ambaye ataendelea na biashara kama hiyo tutachukua hatua.